Kumuingilia sana Musa na Haruni wakisema, si wewe tu uliyepakwa, hata sisi tuko watakatifu. Kila mtu katika kanisa hili ni mtakatifu, amepakwa mafuta na Mungu. Kwa hivyo Musa na Haruni, msijifanye tu ndio nyinyi mnaweza kutuongoza. Lakini jambo hilo halikumfurahisha Mungu, maana Musa alikuwa amepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kazi ile. Haruni pia alikuwa amepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kuwa kuhani mkuu kwa nchi ya Israeli. Mungu hakufurahishwa na akamwambia Musa, Musa, waite hawa wote, Kora na watu wake wote waliohasi na yeye, waje mbele zangu kesho, na waje na zile census inaitwa nini kwa Kiswahili? Ile ya kuweka ile marashi na udi na marashi ile, kama ile watu wa kanisa ya Katoliki huwa wanatumia ile. Wakasema, Mungu akawaambia, njooni kesho, kila mtu aweke moto na marashi yake, akuje mbele zangu, tuone ni nani Mungu atamchagua. Na walipokuja mbele za Mungu, Mungu alifanya jambo la ajabu. Na Musa akawaambia, yule atakayechaguliwa na Mungu tutajua leo. Na kitu kitakachofanywa na Mungu siku ya leo, kama watu hao watakufa kifo cha kawaida, then mimi Musa na Haruni hatujaitwa na Mungu. Lakini Mungu akifanya jambo ili wafe kifo kisicho cha kawaida, basi mtajua tumeitwa na Mungu. Na ikafanyika hivyo ya kwamba walipokuja mbele za Mungu, Mungu alitaka kumaliza umati wote wa Israeli. Lakini Musa akaanguka kifudifudi, akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, usiwamalize wote. Kama mtu mmoja ametenda dhambi, Mungu tafadhali, yeye tu ndiye aadhibiwe. Basi Mungu akasema, haya Musa na Haruni, jiondoeni katikati ya hawa, na mwambie umati wote wengine, watu wengine wote wajiondoe katikati yao. Na wakajiondoa, wakasonga kando. Na Mungu akafanya kitendo cha ajabu, nchi ikapasuka, ikawameza wote wale 250 pamoja na Dathani na Abiramu na Kora na wana wao ambao waliambatana nao. Mali yao yote, nyumba zao zote, ng'ombe, kuku, kila kitu kilimezwa na dunia. The earth opened its mouth. That is what the Bible says in English. Ilifungua kinywa chake ikawameza wote, na wale wengine 250 moto wa Mungu ukawachoma wote, wakafa. Lakini verse 11 of 26 inasema, hata hivyo hao wana wa Kora hawakufa. Kulikuwa na wana wa Kora wawili ambao walikataa kuambatana na baba yao katika uasi. Wakasema, hata kama baba ameasi, sisi tutaendelea kumtumikia Mungu na hatutafanya yale ambayo ameamua kufanya. Hili linatuonyesha nini? Na kwamba wewe na mimi sio lazima tuishi katika maisha ambayo wazazi wetu waliishi. Sio lazima wewe na mimi tuasi kama wazazi wetu. Tunaweza kujitenga na uasi na tukaamua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo, hao wana wa Kora hawakufa. Na unajua hao wana wa Kora wako kwa Biblia tena bado waliendelea kutumika. Katika kitabu cha Zaburi utawakuta.
Wameimba nyimbo nyingi katika kitabu cha Zaburi wakisema kama si Mungu. Nafikiri ni Zaburi 47, nafikiri utakuta wanasema kama si Mungu. 47 ama 42. Ati kama si Mungu dunia ingetumeza. Wanakumbuka vile dunia ilivyowameza baba zao na ndugu zao wengine na dada zao na kila kitu kilichokuwa kinaitanishwa na baba yao. Wewe na mimi siku ya leo tunaweza simama kama hawa vijana wa Kora na tukasema maisha ya uchawi sisi hatuishi katika maisha hayo. Maisha ya uasi hatupo katika maisha hayo. Kama baba alikuwa mwizi, mimi sitaiba tena, maana Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anapata kitu? Kweli? Aha. Ukienda kwenye sura ya 16 kwenye kitabu hicho cha Hesabu mstari wa 8